Huu imezidi.
Yaani mheshimiwa, kiufupi kwamba hii ardhi imeshiba maji. Kwa hiyo wanajikusanya, maanake inafuata mwelekeo. Ndio hali ambayo unaiona. Na bado tunazunguka mitaani, kuna mito huko imezuka huko.
Kule ndio hivyo. Ule mheshimiwa upiti hivyo unazama. Watu wa nyumba hiyo walikuwa wamehama, walikuwa humu. Waliobomokewa tayari. Hao ndio hao. Kuna mtu hapo shuleni? Kabisa. Yaani ikinyesha tena.
Utaona ndio hivi. Kuna mto huko. Yaani maji yamesha.
Hii imetokea lini?
Hata siku hiyo nimesahau.
Ndani kulikuwa kuna mtu.
Hiki chumba walikuwa wanalala watoto ila nikawatoa. Baada ya kuona crack imeanza nikaamua niwahamishe. Wahamisha chumba hicho kinachofuata hapo. Lakini hata hivyo baada ya kuona huku kuna nyufa na hapo nimewahamisha kwa bibi yao. Nikaamua watoto kuwahamisha. Usiku ilivyonyesha mvua kali ikawa imeanguka. Lakini wakati huo nishaanza kufanya process za kuweka kingo hizi kwa ajili paa lisishuke.
Huko tuko sawa. Kwa hiyo hata kiangazi maji hayako mbali. Hapa mwezi wa 10 ukichimba maji hauyapati mbali.
Unapata mbali. Huko kilikuwa kirefu sana.
Naitwa Fadhili Kasim Ismail Ngomeke.
Ndio.
Nilipatwa na maafa kama haya. Hapa kila unapokanyaga maji huwa yanaibuka tu, nyumba zetu zinadidimia, hatuna makazi maalum ya kuishi sasa hivi, bado tunapata tabu wananchi.
Sawa, tukio hili la kudidimia limeanza lini au la tukio la kututuma maji kutoka ardhini kuja juu kwenye kijiji chenu limeanza lini labda?
Sasa hivi pana takriban ya karibia wiki mzima.
Wiki mzima. Na umesema hapa kuna mtu alididimia kidogo, na unaweza kutolea maelezo ya eneo hili?
Hapa mke wangu alizama.
Alizama kwa urefu gani, magoti au kiuno?
Alizama mpaka gotini. Alikanyaga tu hapa kwa sababu aliona hapana maji, alikanyaga lakini alizama mpaka gotini, tukafikia asubuhi ya leo.
Okay, asante.
Pale nataka kujiacha sasa, lengo ni gadi kwanza zile bati zile sije zikanani. Wanakusanyika hapa, wanakuja tu wanapiga mongowele hapa, wanasisha wanakaa.
Alisema amie. Mnasa na nyumba inazidi, kuna nyumba inatitia. Nani hapa hii? Yeye alivyokuja kuomba chumba hapa.
Unaangalia mandhari hiyo.
Na hapa naye akatokea haya.
Pole kwa maafa yaliyokukuta. Ndio. Hii ni nyumba yako bibi?
Hii nyumba yangu hii toka maji maji kanunua nyumba hii
Ndio. Ndio. Ndio.
kuisia kuhesabu miaka niliyokuja, alafu hesabu miaka niliyokaa.
Unaishi na nani bibi?
Mume wangu hayupo, amekufa.
Yuko wapi yeye sasa? Afariki. Una mtoto?
Na tano unajua
Sasa simfahamu. Una mtoto
na mtoto wa kiume
wa kiume? Yeye yuko wapi mwanao?
nimemwacha maji maji nakaa hapa, naishi peke yangu na ndugu zangu hapa.
Oh. Kwa hiyo hapo unaishi peke yako? Wadogo zako wako wapi?
Mmoja yuko shambani Mtijuma.
Pole sana kwa mitihani. Haya.
Kuona adha hii iliyotokea. Kwa leo tumekuja, lakini kesho tutarudi tena.
Utarudi.
Tutakuja tena kuona nini tunaweza tukafanya ili kuwasaidia wale wanaopitia hii adha. Pole sana bibi. Pole.
Asante.
Na mbunge anawapa pole sana kwa maafa yaliyotokea, maana tumetembea hapa tumeona nyumba nyingi.
Basi mimi nyumbani kwangu maji maji, kaa hapa maji maji, bado mtu aliyokaa peke yake na kaka zako na hapa, nenda uwafuate hapa, utaishi nini? Bwana wako hayupo, Bwana Hasani Bakari akifanya kazi ya zamani hapa ya barabara hii.
Pole sana bibi. Sasa huyu hapa manake viongozi mumtambue.
Bwana Simba
Hatari mwanangu.
kwako pale ibidi afike, muombe afike, ile hatari.
Mama, pole kwa mitihani. Kwa majina unaitwa nani?
Ni Petro Kasimu.
Happiness Petro Kasim. Tukio limekutokea lini?
Juzi usiku
Juzi usiku. Kulikuwa na mazingira ya mvua au hakukuwa na mvua? Labda ilinyesha jana yake.
kulikuwa na mvua nyingi,
Kulikuwa na mvua nyingi sana. Wakati unabomokewa nyumba yako na katokea hilo janga, labda ndani ulikuwa na nani zaidi yako?
nilikuwa mimi tu na mwanangu, chumba ambacho nililala mimi hicho.
Haya, huyo mwanao ana hali gani sasa?
Yeye mkononi tu ndo ameumia.
Mkononi. Na wewe uliumia wapi?
Mara nilivyoisikia nikawa najaribu kuinuka nimpakate nitoke naye, nikashindwa, nyumba ikanikute.
Ana umri gani mwanao?
Yeye ana miaka 7.
Miaka 7. Zaidi ya huu mguu ni nini kingine ambacho umeumia au umeathirika kwa hiyo ajali iliyokutokea?
Yeye ni miguu tu, kwa sababu ilinikuta ndo nataka ninyanyuke, ndo ikanikwazia kipande hiki, ukuta ukanikalia.
Pole sana kwa maafa yaliyokkuta mama.
Asante.
Asante pia. Naam, ndugu mtazamaji wa Tunduru Online TV, chaneli yako pendwa leo hii imetembelea kijiji kiitwacho Ng'apa wilayani Tunduru ambacho kimetokewa na janga la kubomoka majumba baada ya maji kufuka kutoka chini kuja juu na mvua kutoka juu kuja chini. Hivyo imekuta majumba mengi yakibomoka kutokana na hali hiyo na baadhi ya watu wakiumia kutokana na kuangukiwa na majumba. Chaneli yako pendwa Tunduru Online TV inaendelea kukupa update zinazoendelea kutokana na maafa haya. Usisahau kusubscribe, kucomment, kushare na kulike pia.
Sasa hata choo utajengaje, utachimba?
Yaani hapo hamna
Labda iwe choo ya kudumu na sijui iwe ya kisasa na nini.
Tumie kwanza tuwakosomeke kuanzia chini.
Tujenge choo ambayo yaani hata yaani choo tunazungumza sisi, unajenga choo ambayo kwa sasa hivi labda wananchi 90% hata wenye vyumba 6 wanaingia wanajisaidia.
Hakuna kitu kama hicho pale, si wamejengea.
Ndio tumesema sasa tunataka tujenge kuanzia.
Umesikia Afsa?
Na hivi uonavyo ndugu mtazamaji, chini hii ndio chemchemu iliyoripotiwa.
Ndio choo kama ile pale, basi tunaenda kuiona.
Kama uonavyo maji yana asili ya povu, usije ukadhani ni sabuni watu wamemwaga, bali hayo maji yanatoka chini ya ardhi huja juu
Imekuta zote zimeacha, zimebakia sinki tu na bomba.
Yaani mkaa kama huu unaweka choo hii moja labda yenye matundu 6
na kusababisha maafa hayo uyaonayo hapa. Naye ofisi ya mbunge wa jimbo la Tunduru Kaskazini hawako mbali, wako Walisogea eneo la tukio
Maana sisi nani pacha nne tunachimba choo ya
Sio hivyo.
na wana haya kuzungumza.
Hapa ukifanya tu hivi tu hivi tu maji. Si haya hapa ipo juu juu.
Pacha nne kuna wanajenga nyumba.
Hili eneo ni Ulanga.
Watu walijenga kwenye jimbo la mpunga ama sema tu mwaka huu mvua zimekuwa nyingi, watu wameishi hapa sasa wanataka
Kumekuwa na mito mipya isiyokuwa na hesabu, lakini nyumba zimejikuta zikikaa kisiwani zikizungukwa na maji kama hivyo wanavyo sasa. Hali si mzuri sana, nyumba zimezungukwa na maji na zingine zinabomoka. Hapa ndipo majumbani, kijiji cha Ng'apa.
Mnachukuana chukuana tu. Hebu niulize idadi gani?
Uonao huu mto ni mto mpya, usije kadhani kama ni mto wa zamani labda watu waliufuata wakajenga. Hapana. Kabla hii mvua ya huu mwaka, basi hapa palikuwa pakavu na watu walikuwa wanaishi vizuri miaka zaidi ya 20, wadaivyo wenyewe wenyeji. Lakini kwa sababu ya mvua kunyesha kwa wingi sana, basi imejikuta ardhi hii inatoa maji kutoka chini kupandisha juu kama unavyo haya majumba na wakazi wa maeneo haya wakiripoti hivyo. Kijiji hichi cha Ng'apa kimekumbwa na janga hilo. Maji ni mengi kutoka chini ya ardhi kuja juu, lakini pia na mvua. Wengine walifika kufikiria mbali ya kusema ya kwamba hata mvua ikiwa inanyesha tena na kuendelea, basi kijiji kitakuwa na hali mbaya sana.
Ndio kinanichekesha nini?
Mke wangu pale mpaka jana ile usiku anasema tusihame, hakuna kuhama. Saa 2 amesikia. Toki tu barabarani twende tukakae huko huko, nikamwambia twende tukakae, wewe ulikuwa unakataa.
Ndugu mtazamaji wa Tunduru Online TV, hali hivi ndivyo ilivyo. Hata sehemu ambazo tunakanyaga tunakuta tunatitia kama hivi wanavyo. Hali si nzuri kijiji hiki, maji yanatoka chini yanakuja juu.
Kwa jina naitwa Bwana Hamid Salum Omari, ni mkazi wa kijiji cha Mnazi Mmoja, kata na Miungo, tarafa Nakapanya, wilaya ya Tunduru.
Tumeona maafa yaliyotokea kama vile nyumba kutitia na zingine kubomoka na chemchemu na mito mipya iliyojianzisha kwa sababu hizo chemchemu. Labda wewe kwa upande wako ni mwanga wa hayo au si mwanga bali ni jirani wa wanga?
Mimi kwa upande wangu ni mwanga hayo, nyumba yangu imetitia na imekatika. Kwa hiyo lengo langu au shauri langu kubwa kupitia serikali Kwanza lituangalie kwa jicho la huruma kama ni wananchi wake ambayo tumeathirika na tukio hili hapa. Halafu toshe tuna maeneo ambayo sehemu kidogo pana uwezekano unafuu, lakini ile sehemu kidogo pana shida na watu wenyewe ambao wanamiliki, yani wana eneo kama mikorosho. Sasa ile unavyokwenda kuomba labda kiwanja cha kwenda kujenga pale kidogo pana shida. Sasa kupitia tukio hili hapa tunaomba kwa maeneo yale pale kidogo tuweze kupata kiwepesi. Kwa hiyo tunaomba ndugu mwandishi wa habari na serikali pia kupitia tukio hili hapa waliangalie kwa wale ambao wanamiliki maeneo ambayo tunajua kusema hapa tuna uwezekano kwenda kuishi. Kwa hiyo tukienda kuomba viwanja pale, basi wasituwekee ugumu ule wa kuonyesha kwamba sisi tunashindwa kuishi au wakatuuzia kwa bei kubwa kutokana na sehemu ambazo tulikuwa tumepata kumnani.
Sawa. Sawa. Hapo mwanzo umeripoti ya kwamba wewe ni mkazi wa kijiji cha Mnazi Mmoja, iko kwenye kata ya Namiungo tarafa Nakapanya.
Lazima.
Una muda gani tangu uwepo wa eneo hili?
Takriban saizi inachukua kama miaka 30 na kitu.
Miaka 30. Ina maana ni mhamiaji, umehamia hapa.
Ni mhamiaji.
Sawa. Kwani ndani ya hiyo miaka 30 imewahi kutokea tukio kama hili lililotokea leo?
Ilishawahi kutokea lakini halikuwa la kuathiri kama ile hapa. Ilitokea nakumbuka kama 93 ilikuwa barabara hii hapa. Yalitokea mafuriko, lakini kwa eneo ya makazi ya watu hapa kujitokeza hali kama hii. Kwa hiyo mwaka huu ndo tunaona hii hali imeshajitokeza.
Kwa hiyo kama ni swala geni kwa hapa.
Swala gani?
Asante sana.
Kwa majina naitwa Rose Jackson Msigwa, ni mkazi wa kijiji cha Mnazi Mmoja kilichopo kata ya Namiungo, wilaya ya Tunduru. Mimi pia ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Mnazi Mmoja.
Ndio, tumeona maafa yaliyotokea hapa Mnazi Mmoja. Kama chemchemu kuja juu, maji kuja juu ya chemchemu na mvua kubwa zilizobomoa majumba. Lakini vipi kwa upande wako wewe, kwa nafasi yako kuwa ni mwalimu mkuu, vipi kuhusu shule, imetharimika au nayo iko katika hali gani mpaka sasa?
Kuhusu shule, cha kwanza, kuna darasa moja ambalo lilikuwa kidogo haliko kwenye viwango vizuri, limemalizika. Maanake kwa upande wa shule tayari tunaathirika wanafunzi wa darasa la sita, inabidi tuwachanganye na wanafunzi wa darasa la tano, hivyo kupelekea ufanisi wa vipindi kuyumba. Lakini kwangu mwenyewe binafsi nyumba yangu imepata kreki na mpaka saizi nimetoka kutafuta sehemu ya kuhamia, hakuna nyumba hata moja ya kuhamia. Kwa hiyo hilo moja kwa moja kama mwalimu linaathiri pia utendaji kazi wangu.
Sawa, turudi pale kwenye shule. Umesema darasa moja limemalizika. Kumalizika kuna mambo mengi, kumalizika kujenga, kumalizika kubomoka, kumalizika kufanya nini, bado hatujafahamu watazamaji.
Limebomoka lote
Yaani limebomoka lote kwa sababu ya hii mvua inanyesha.
mvua.
Okay, kwa upande wako nayo nyumba yako imebomoka pia. Oh, okay. Asante sana kwa kushirikiana.
Naitwa Sharifu Rashidi Kanyomwa, ni mtendaji wa kijiji hiki cha Mnazi Mmoja. Lakini ndani ya kijiji changu kama inavyoonyesha kuna maafa makubwa yametokea, hususani ili zoezi la mvua ambayo inaendelea kunyesha kwa sasa. Kwa hiyo mpaka kufikia juzi, hii hali ilianza muda, nyumba zikawa zinabomoka taratibu, zinapata kreki. Kufikia juzi takriban nyumba 47 ndizo ambazo zilikuwa zimebomoka. Lakini baada ya hapo nikatoa taarifa kwa mtendaji wa kata, yeye alikuja. Alipokuja akanipa majukumu nini cha kufanya. Nikaanza kuorodhesha majina ya wamiliki wa zile nyumba ambazo zimebomoka pamoja na kuangalia idadi ya watu ambao walikuwa wanaishi kwenye hizo nyumba. Kwa hiyo nikapata jumla ya nyumba 47 kwa awali ndizo ambazo zilikuwa zimebomoka na watu ambao walikuwa wanaishi kwenye hizo nyumba 147 ambao wao wengi wao wanahangaika kutafuta maeneo ya kuishi kwenye nyumba jirani, lakini pia wengine wanalazimika kukaa baba, mama na watoto kwenye chumba kimoja kutokana na hiyo hadha ambayo iliyokuwepo. Lakini kwa namna nyingine, kwa sasa hiki kijiji kina kaya isiyopungua zaidi ya 300, lakini nyumba zenye vyoo vilivyobakia mpaka sasa hata vyoo 30 havifiki. Asilimia 75 au tuseme asilimia 80 ya vyoo vyote vimeshabomoka. Hadi vile vyoo ambavyo tulikuwa tunavitegemea kuwa wao walikuwa wametengeneza vyoo vya kudumu, pia hivyo navyo vimeshabomoka. Hata hivyo kama unavyoona, na sasa hivi takriban mwezi mzima sijapita ofisini. Kama unavyoangalia ofisi tunayotumia ndio hilo gala hapo nyuma, kule chumba cha pembeni tunatumia kama ofisi, ambayo hicho nacho kiingia kinahatarisha uhai wangu mimi mwenyewe kama mtendaji. Ukiangalia hapo ndani kreki ziko nyingi, kuta imeshaanza kujiachia. Tunaamini wakati wowote na muda wowote inaweza ikadondoka. Hata hivyo tunawaza kutoa baadhi ya dokumenti muhimu za serikali, mwisho zikawa zimepotea.
Okay, sawa. Tumeona wakati tunatembea kuna baadhi ya nyumba zikiwa zimezungukwa na maji.
Ndio.
Na tumeona kama dalili ya mito, labda unaweza kutuelezea kwamba hali ile ni hali ya kawaida miaka yote kifuku inakuwa na mito kama ile, ni mito ifikayo kifuku tupu, au labda ni mito ambayo labda imekuja kutokana na hizi mvua kuwa kubwa sana?
Hii mito imetokana na hizi mvua ambazo zinaendelea kunyesha, kwa sababu mimi hapa nimehamia mwaka 2019. Lakini pia toka nilivyokuja sijawahi kuona hii hali ikiwa inajitokeza na haijawahi kutokea dhuruba yoyote ile, na hata vyoo vingi vilikuwa vinalalia, yani vinalalia mwaka huu vinapinduka mwaka wa pili na vinaendelea kudumu. Lakini kwa mwaka huu hii hali imekuwa ya hatari. Hata kama jaribu kuhoji kwa wananchi ambao wanaishi maeneo haya, akaniambia kuwa mvua hii imewahi kunyesha mwaka 93 ambayo kipindi cha watu walikuwa wachache. Kwa hapa katikati watu wakawa wamejizuka, wakajua kabisa kuwa ile hali imeshapotea. Kwa baada ya watu kukithiri kujenga, ndio hayo maafa yameweza kutokea, nyumba nyingi zimebomoka. Lakini hata hivyo ninavyozungumza, maanake nimeomba, inatakiwa tena kuna orodha ya watu wengine ambao majumba yao yameshapiga crack na mengine yamedondoka, ambao kwenye orodha ya nyumba 47 ambazo awali zilizo kaziandaa wao hawatokuwepo. Lakini naamini kuanzia leo kesho hayo majina nitabidi sasa nipite mtaani na kamati yangu ya maafa kwa ajili ya kuhakikisha nao pia wanaingia kwenye hiyo orodha ambayo miongoni mwa wahanga ambao wamepata hilo tatizo.
Kwa majina naitwa Fadhili Kasim Kanduru, afisa mtendaji wa kata ya Namiungo, tarafa ya Nakapanya.
Ndiyo, mtendaji wa kata, lakini tuna taarifa ya moja miongoni mwa vijiji vyako, hasa kile kijiji kiitwacho Mnazi Mmoja, kutokana na maafa yaliyokuwepo. Je, unazo taarifa hizo unaweza kutuelezea juu ya tukio lililotokea hapo Mnazi Mmoja?
Ni kweli taarifa hizi ninazo kupitia mtendaji wa kijiji. Juzi alinipa taarifa kwamba kuna maafa ya namna hii, na jana nikafika hapa kuja kuangalia na kutoa maelekezo ya nini kifanyike.
Ndio.
Tukazunguka tukaangalia kiwango cha maafa. Kwa hiyo nikamwelekeza mtendaji aendelee kuorodhesha watu walioathirika na idadi ya watu waliopo kwenye hiyo kaya.
Ndio.
Mpaka kufikia jioni akawa ameniletea taarifa ya watu 45, yani kaya 45 zimeathirika na watu zaidi ya 128 ndio ambao walikuwa wamekosa maeneo ya kuishi.
Ndio. Na kwa utaalamu ulionao unadhani labda ni kwa nini nyumba zimebomoka vile? Kwa sababu ya mvua kuwa nyingi au ujenzi umekuwa uko tofauti na mazingira yanavyotaka?
Sababu zinaweza zikawa ni nyingi, lakini sababu kubwa ni hii ya mvua kuwa zimekuwa nyingi kuliko vipindi miaka 10 iliyopita, kwa sababu nyumba hizi zilikuwepo hata kabla ya hii mvua. Lakini pia na hata ujenzi inawezekana nao ukawa umechangia, kwa sababu nyumba nyingi hazina msingi mkubwa, lakini hata hazina ring beam. Kwa hiyo kipindi ambacho mvua zilikuwa chache zilikuwa zinaweza zikahimili, lakini kwa sasa ambapo mvua zimekuwa nyingi kupindukia zinashindwa kuhimili.
Okay, sawa. Tumeona maji yakitoka chini kuja juu na tumeona kama dalili ya mito midogo midogo. Ile ni hali ya kawaida kila kifuku kwenye hichi kijiji kuwa hivyo ama?
Hapana, ni hali ambayo imetokea mwaka huu. Ndio maana nimesema mwaka huu mvua zimekuwa nyingi kupindukia, lakini kabla ya hapo miaka ya nyuma hakukuwa na mito midogo midogo namna ile.
Okay, asante sana.
Asante sana.
Jitambulishe.
Kwa majina naitwa Salima Hussein Limbalambala, mimi ni diwani wa kata ya Namiungo. Jana nilipewa taarifa na viongozi wangu wa chama kwamba na Mnazi Mmoja kuna maafa. Kwa hiyo nyumba nyingi zimekatika kwa ajili ya mvua nyingi. Kwa hiyo nikamwagiza mtendaji kata wangu kutokana na afya yangu, mimi nikamwambia nenda kaangalie hiyo hali. Alipokuja mtendaji kata akakuta nyumba nyingi zimekatika, kwa hiyo akamwagiza mtendaji wa kijiji achukue orodha ya hiyo nyumba, hizo nyumba zilizokatika. Kwa hiyo baada ya kuniletea ile orodha, nikaona idadi ni kubwa. Ni kweli kwenye kata yangu karibu nyumba vijiji vingi nyumba nyingi zimekatika. Lakini idadi niliyopewa Mnazi Mmoja niliambiwa nyumba 45. Sasa nikaangalia kwa ukubwa wa Mnazi Mmoja nyumba 45, nikajua hiyo yani ni robo tatu ya kijiji. Kweli kwa umoja wetu tumeridhika, lakini bado changamoto inaonekana ni kubwa.
Okay, sawa. Wewe
Yaani nyumba ambazo zinataka kubomoka, yani ambazo zimekatika, ambazo tunaamini zitaanguka, bado idadi inaendelea.
okay, wewe ni kama serikali, maanake ndio bosi wa hii kata. Tumeona baadhi ya nyumba zimebomoka na vyoo vimefurika maji kutokana na hali ya maji kutoka chini kuja juu. Tafsiri halisi wanasema chemchemi. Hii huashiria kwamba vyoo vingi vitakuwa havitumiki au vile vyoo vya zamani vitatengeneza hali mbaya ya magonjwa. Nyinyi mmejipanga vipi kutokana na vyoo hivyo kuwa na hiyo hali, labda kwa haya maafa yaliyopo, mmejipanga vipi kama serikali au kama mheshimiwa diwani?
Kwanza hii hali tumeipokea kwa sababu sio mpango wetu. Lakini tulivyoipokea kama viongozi, tumepanga tufanye mkutano na wananchi Kwanza tuwape pole, na tumekuja tumewapa pole, lakini tutawapa elimu kwa sababu tumeshagundua kwamba pamoja na mvua nyingi, lakini na hapa huu mji una hali ya chemchemi. Hizi nyumba zijengwe kisasa. Yaani hata kama wasijenge nyumba yote ya bloku, walao msingi uwe wa tofali za bloku. Lakini choo tutoke kwenye vile vyoo vya zamani vya magogo, kwa sasa tujenge vyoo vya kisasa. Kwa sababu hata hiyo nayo inaongeza idadi kubwa ya UTI. Sio kwamba ukiona choo cha msingi kwamba una UTI, lakini kidogo kuna mazingira yanabadilika kutoka kwenye maisha haya kwenda kwenye maisha mengine. Na kwa wananchi wa Mnazi Mmoja, kwa sababu wanajituma sana, mwananchi wa Mnazi Mmoja hawezi kushinda kununua choo ya 20,000.
Sawa. Mmoja miongoni mwa wananchi tuliofanya naye mahojiano alizungumza kwamba kutokana na ardhi ya upande walikojenga imekuwa ni tifutifu na ni laini sana, lakini kuna upande kuna ardhi zimekaliwa na watu kama mashamba, nazo ni ngumu na zina uwezo wa kujengeka vizuri na nyumba zisipate madhara kama haya. Taarifa hii ilishafika ofisini kwako wewe kama diwani?
Mimi ofisini kwangu haijafika.
Na labda ikitokea imefika taarifa kama hiyo au watu wanashikia hayo maeneo na wanayazuia wenzao wasijenge, utashughulikia kwa namna ipi? Labda
Utaratibu kwa sasa huko hivi, maanake wananchi tutawapa elimu ambayo inawezekana wao hawaifahamu. Viongozi wa vijiji kuwaita watu wenye maeneo hayo, kuzungumza nao na kukubaliana. Baada ya hapo mji utaelekea huko, kwa sababu mji hauwezi kuacha kukua eti kwa sababu kuna eneo la mtu fulani. Mji hauwezi kukua kwa staili hata miji mikubwa. Sisi kama serikali tutawaita wenye maeneo, tutazungumza nao, tutafika nao bei ambayo sisi tutaimudu kuwalipa. Hatuwezi kuvamia. Kwa hiyo nafikiri wananchi nao tumeshaanza kuwaelekeza, wameelewa. Kwa hiyo kwa pamoja tutashirikiana, tutaita wananchi, naamini wataelewa na mji utaelekea huko.
kilichotokea kijiji cha Ng'apa ni janga bila mficho. Una wito gani kwa umma, kwa jamii na kwa watu ambao wanaweza kuguswa na hili janga?
Mimi naomba kwamba haya ni maafa na wananchi wangu kwa sasa walio wengi waliopata changamoto hizi uwezo wao ni mdogo. Kwa hiyo naomba wadau mbalimbali na watu ambao wataguswa na hili jambo, tunaomba waje kusaidia, mwenye uwezo wa kuleta chakula, mwenye uwezo wa kuleta neti, mwenye uwezo wa kuchangia chochote kile, kwa sababu hata shuleni tumeenda kule naye darasa limekatika. Kwa hiyo tunawaomba watu wajitoe kwa wingi.
Ndugu zangu, kwa niaba ya Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Tunduru Kaskazini, Mheshimiwa Hassan Gado Kungu, kwanza nitumie fursa hii kuwapa pole. Nilipata taarifa mapema leo asubuhi kwamba watu wengi takriban kaya 47 zimepoteza makazi hapa. Mheshimiwa mbunge akaona ni vyema tuje tujionee hali ilivyo. Na mimi nimekuja kwa niaba ya Mheshimiwa mbunge, nimetembea mitaa yote, nimezunguka. Ninakiri kwamba hali ni mbaya kweli kweli. Nyumba zimebomoka, ziko nyumba ambazo zinasubiria kubomoka muda wowote kuanzia sasa. Yaani ziko nyumba ambazo ni nyumba imejengwa iko vizuri, ukipita nje haina shida, lakini ukiingia ndani ya hiyo nyumba, nyumba yote ni nyufa kuanzia kwenye sakafu mpaka juu. Kwa hiyo kwanza tumelipokea hili kwa masikitiko makubwa, lakini naamini wako watu ambao baada ya adha iliyotokea, wako ambao wamepoteza vitu vyao, wako ambao wamepoteza paka vyakula kwenye nyumba zao kutokana na hali inayoendelea. Na pia niseme tu, japo hatujatumia utaalamu, lakini ziko nyumba tayari zinatitia. Yaani hali yenyewe imekuwa tepetevu, inatitia. Tumeshuhudia mifereji kila kona ya mitaa. Yaani ni maji ambayo yanafoka kutoka ardhini. Sasa nafikiri kwa hatua ya kwanza sisi tumeona Mheshimiwa mbunge anachukua hatua za haraka za kuwasaidia kibinadamu wale wote waliopata changamoto. Lakini kwa sehemu ya pili nafikiri sasa ni wakati wa kwenda kuripoti kwenye mamlaka husika ili na wao waje wajionee hii hali inayoendelea, kwa sababu tumeshuhudia wengine wameangukiwa na nyumba kabisa. Tumekuta mama mmoja pale ameangukiwa na nyumba na anaendelea na matibabu, mguu upo kwenye hali ya vidonda na anaonekana yupo kwenye maumivu. Lakini tumekuta mama watu wazima wamekaa hawajui watakula nini leo na wataenda wapi. Yaani in short wanasema mtu ameshakata tamaa. Kwa hiyo kwa niaba ya Mheshimiwa mbunge kwanza nitoe pole kwa viongozi wa eneo hili, poleni sana kwa changamoto, lakini niseme tuko pamoja kwenye wakati huu mgumu. Tutachukua hatua za haraka na kesho tutakuja na baadhi ya sehemu ya majibu ya hali ambayo watu wanapitia. Kwa hiyo kwa kusema mimi niendelee kuomba kwamba tuendelee kumwomba Mungu hizi mvua zipungue, ziwe mvua za heri.
Lakini lazima tuseme kwa sauti kwamba yani kwa hali iliyopo leo, tulipotembea leo, wakati tunasema ni 40, lazima kama imeshafika 50 na, lakini kesho nafikiri tutakuwa tuna nyumba nyingine nyingi zaidi kwa hali jinsi ilivyo. Kwa hiyo mimi naomba turuhusu tuendelee na kurejea ofisini, then turudi na majibu.
Asante.